Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya mwanadada Mange Kimambi, bwana dada wa taifa kutoka Marekani, kutoboa siri juu ya bifu ambalo linaendelea hivi sasa kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana na Kusaga, na bifu hilo kuzungumza kusema kwamba ndio lililopelekea kusababisha bwana mkubwa Alikiba kupata bahati ya kufungua Clown Media, kwa maana kwamba kupata baraka na braces zile ambazo zimemfanya yeye bwana mkubwa Alikiba kufungua Clown Media. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja ya post ambazo zina trend hivi sasa ni baada ya yeye kuweka wazi juu ya bifu ambalo linaendelea hivi sasa kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na bwana mkubwa Kusaga. Ifahamike kwamba Kusaga bana ana asilimia pale Wasafi, kwa maana kwamba Kusaga ana asilimia 51 ambazo amewekeza pale Wasafi, na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ana asilimia 47, lakini vile vile kuna bwana mkubwa anajulikana kwa jina la PJ bana, naye pia ni mmoja wa watu ambao wanamiliki asilimia 2 tu pale Wasafi. Sasa kitu ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema ya kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz bana amekuwa akimdhulumu bwana mkubwa Kusaga. Hii sasa ni zaidi ya miaka 5 sasa, ampi mafao ambayo yanastahiki, na kila ambapo Kusaga anapouliza juu ya kutaka kupata mrejesho wa hizo pesa ambazo Diamond Platnumz anazochikichia baada ya kuzipata kwenye matangazo na mambo mengi ambayo yanafanyika hapo Wasafi, imeonekana kama Diamond Platnumz amekuwa kama vile akimfungia vioo, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye hapokei simu za bwana mkubwa Kusaga. Lakini ukiachana hilo, tunaona kwamba Kusaga alipokuwa anataka kumfanya Diamond Platnumz na yeye wakae chini ili waweze kuzungumza juu ya asilimia hizo pesa ambazo Diamond alikuwa amezichukua kwenye vipindi ambavyo alikuwa anaviendesha hapo Wasafi, imeonekana kama vile Diamond Platnumz amemfungia hivi bwana mkubwa Kusaga. Sasa kitu ambacho amefanya bwana mkubwa Kusaga ni kwamba kumpeleka bwana mkubwa Diamond Platnumz mahakamani, kwa maana kwamba alimtishia kumpeleka mahakamani kwa kuandika nyaraka ambazo zilionekana kwamba kama vile analeta malalamiko ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile hivi sasa amemkalia kimya, na hii ni kutokana na hiko ambacho kinaelezwa kwamba kuna mafao ambayo ilibidi apate bwana mkubwa Kusaga kwenye asilimia ambazo wao wanakuwa wakigawana kila muda ambao wamewekeana, lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile amechikichia hizo pesa na kutengeneza mazingira ya kwamba kujinufaisha yeye binafsi, kutompatia mwenzie Kusaga. Lakini ukiachana na Kusaga bwana, naye pia ndugu yetu PJ naye pia alilalamika kusema kwamba licha kuwa yeye ameinvest kwa asilimia 2 pale Wasafi, lakini kitu ambacho anazungumza ni kwamba na yeye pia amekuwa ni mtu ambaye kama vile hakupata mafao wala pesa yoyote ambayo imeingia kwa upande wake ndani ya miaka 2 pia. Kwa hiyo wawili hawa bwana PJ pamoja na ndugu yetu Kusaga wamekuwa wakileta malalamiko katika swala zima la kumlalamikia bwana mkubwa Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutowapa stahiki zao, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akijimilikisha yeye mwenyewe. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz pia na bosi wake Salamu amekuwa ni watu ambao kama vile hawana mazungumzo mazuri hivi sasa. Kwa hiyo watu wote hawa wamekuwa wakimlalamikia Diamond kutokana na mambo ambayo anayafanya, kutokana na kile ambacho nilipotoa kuelezwa kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana tamaa sana ya pesa, kwa sababu ya yeye kuwa kama vile na umiliki kutokana na jina ambalo analitumia hapo Wasafi, kwa maana kwamba ifahamike kwamba Wasafi inaendeshwa kwa mgongo wa bwana mkubwa Diamond, hapo kama Diamond asipokuwepo Wasafi sidhani kama itaendelea, na hiki ndicho ambacho kinampa kiburi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akivimba kuwalingia wenzie ambao wameinvest hapo akina Kusaga pamoja na bwana mkubwa PJ. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi juu ya hili beef ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bana kuendelea, imeonekana kwamba bwana mkubwa Kusaga sasa kile ambacho kama vile alikuwa akikichukulia kwa kawaida, sasa amekuwa akikichukulia serious na kutafuta mawakili waweze kutengeneza hii kesi kuipeleka mahakamani ili wamburuze ndugu yetu Diamond Platnumz mahakamani juu ya madai haya ya pesa hizi ambazo wanamdai kwa takriban miaka 5 hivi sasa kwa bwana mkubwa Kusaga. Lakini kwa ndugu yetu PJ is all about kama miaka 2 hivi, kwa maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya yote tumeona Diamond Platnumz alikuwa amekaa kimya muda mrefu, lakini tokea aanze Sikia kwamba Kusaga ameanza kutengeneza mazingira ya kutaka kumburuza mahakamani, Diamond ndio akaanza kupokea simu za bwana mkubwa Kusaga na kile ambacho alikuwa anaulizwa juu ya hayo madai ya mafao yake. Kila ambapo Kusaga alipokuwa anatengeneza mazingira wakae chini wayazungumze haya, Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile akimkwepa bwana mkubwa Kusaga, ambaye kufikia hatua ya kwamba Kusaga sasa kudhamiria kile ambacho amedhamiri na kusema kwamba atamburuza bwana mkubwa Diamond Platnumz mahakamani kutaka kupata hizi stahiki zake. Sasa baada ya yote bana, Diamond Platnumz imeonekana kama vile amekimbilia upande wa serikali na kutengeneza mazingira ya kuomba baadhi ya viongozi wa serikali ili watengeneze mazingira ya kumuombea kwa Kusaga ili wakae chini wayamalize ili kesi asipeleke mahakamani kutokana na hiki ambacho kinaendelea bana kwa mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba Diamond amechikichia pesa za bwana mkubwa Kusaga pamoja na ndugu yetu PJ ambao nao pia wameinvest pale Wasafi. Sasa imeonekana na kuelezwa kwamba haya yote ambayo yanaendelea, bwana mkubwa Kusaga ndio yupo katika swala zima la kusikiliza baadhi ya maelezo kutoka kwa viongozi, kwa sababu lazima waheshimu viongozi wa nchi, kwa sababu viongozi wa nchi bana inabidi waheshimiwe na kila mtu, kwa sababu ndio ambao wanatufanya nchi yetu inaenda vizuri na wanatufanya kutuendesha katika misingi mizuri ya maadili pamoja na kutengeneza mazingira ya amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ndugu yetu Kusaga kidogo ametengeneza mazingira ya kusikiliza baadhi ya maneno kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo huenda ikawa labda wakakaa chini na Diamond Platnumz wakayamaliza, lakini endapo kama hatofikia matengenezo ya mazingira ya kuelewana, basi huenda bwana mkubwa Kusaga akamburuza bwana mkubwa Diamond Platnumz mahakamani juu ya madai haya. Kwa hiyo serikali bwana imemuomba bwana mkubwa Kusaga ili aweze kutengeneza mazingira ya wao wamalize na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kueleza juu ya huu mtafaruku ambao unaendelea. Sasa baada ya yote ambayo yanaendelea, imeonekana bwana mkubwa Kusaga ameona sasa Diamond Platnumz kama vile anatengeneza mazingira ya kuvimba, na ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kumtengenezea mazingira bwana mkubwa Alikiba ili aweze kufungua hii Crown Media. Japokuwa mwanadada Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hakuna ukweli kwa asilimia zote kuonesha kwamba Kusaga anaomiliki pale Crown Media, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba baada ya huu mgogoro imeonekana bwana mkubwa amini hapa namzungumzia Kusaga, akaona atengeneze mazingira ya kumdhamini bwana mkubwa Alikiba ili kutengeneza mazingira ya kuinvest kwenye hii media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media. Na hata siku ya juzi alipoitangaza hizi frequency bwana za 92 point something alizitoa bwana mkubwa Kusaga za radio ya bwana mkubwa Alikiba ambazo frequency yake ni 92.8, kwa maana kwamba ndio frequency ambayo unaweza kuipata radio ya bwana mkubwa Alikiba ambayo ameitoa bwana mkubwa Kusaga. Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyazungumza bwana dada Mange Kimambi, dhahiri shaili imeelezwa kwamba huu ugomvi au mgogoro ambao unaendelea baina ya Diamond Platnumz na bwana mkubwa Kusaga umetengeneza mazingira ya faida kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu baada ya Kusaga kuona Diamond Platnumz anazingua, ndipo hapo ambapo ametengeneza mazingira ya kwenda kufungua kumtengenezea mazingira Crown Media bwana mkubwa Alikiba ili naye pia awe na umiliki huu, kwa sababu moja wa watu ambao wanapenda sana katika swala zima la kumiliki masuala mazima ya media ni bwana mkubwa Kusaga bwana, anapenda sana kuinvest huko, na ndio maana watu wengi wamezungumza kusema kwamba hata hii Crown Media ameinvest bwana mkubwa Kusaga. Ni kitu ambacho kinaendelea kumeka headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuzungumza juu ya beef kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndugu yetu Kusaga, kusema kwamba Diamond ametengeneza mazingira ya kumchikichia pesa bwana mkubwa Kusaga ambao kufikia hatua ya kutaka kumburuza mahakamani. Nadhani kwamba huu uamuzi ambao aliufanya bwana mkubwa Kusaga kumburuza mahakamani Diamond, unaonyesha kwamba ni uamuzi sahihi kwa bwana mkubwa Kusaga. Drop your comment hapo chini, utakutana next video. I hope mmeenjoy mahali tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update na mambo mengi kasa ambazo tunatenda Bio Media. Kinacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kinacho nakuomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe.